Back bandika, back bandua, guu moja mosi lingine likifuata, ndo mpango mzima wa binadamu kutembea na safari kuanza. Destination ambayo we mwenyewe haujui, ila wewe una nguvu yako ambayo ulionayo ndio inakufikisha pale unapokwenda. Inakuwa vipi mtazamaji wa Urban TV? Welcome to Urban News. Kila siku zidi kuniita Adenton. Na leo hii of course I've got the amazing, Sue atakuwa anapeleka na rada na Stories Entertainment. But ladies and gentlemen, boys and girls, inakuwa vipi? Ni takriban siku 1000 tangia William Ruto aweke Biblia yake chini. Vitu vingi alivyoahidi ni vitu ambavyo wengi wa Wakenya wanahisi ya kwamba wanapaswa kumkosoa. Now, nazungumzia elimu, nazungumzia afya, nazungumzia miundo msingi ya vitu kama barabara. Rais William Ruto katika manifesto ya kwake aliahidi kwamba chini ya siku takriban nazungumzia 100 atakuwa ametekeleza most of the things ambazo alikuwa amezungumzia katika manifesto ya kwake. Imekuja reality imetupiga Wakenya kwamba sasa hivi ni siku 1000 na wakosoaji wa miundo msingi na manifesto ya Ruto wamekuwa wengi, manake vile vitu ambavyo alizungumza katika campaign period yake havijatimia, most of them havijatimia. Hivi je, tunakuuliza wewe mtazamaji wa Urban TV, unahisi ya kwamba baada ya hizi siku 1000 kutaja tokea na siku zingine 1000 ambazo zikiongezwa kabla ya uchaguzi mkuu utakaokuja, William Ruto atakuwa ametekeleza vitu vyote ambavyo alikuwa ametuahidi? Ndio swali balaga ambalo tunakuuliza wewe mtazamaji wa kwetu, na uache comment yako kwenye comments section ya our social media pages.
From the political side, I am going to be bringing you up to speed with what's popping on the entertainment side. You can call me Sue Senge. Now, Bien-Aimé and Diamond Platnumz have finally dropped the long-awaited collaboration dubbed Katam. The song is live on YouTube and also on all streaming platforms. Make sure you go and listen to the music and let's patronize our own.
Utumishi kwa wote ndo kauli mbiu ya polisi hapa nchini Kenya, ndo kauli mbiu ambayo inawasukuma wao wenyewe katika utumishi wao waweze kutupa utendakazi wa haki. Ila utendakazi huu wa haki umegubikwa na majonzi baada ya mauti kumkuta mmoja wa Wakenya. Now, imagine kutoka kaunti ya Homa Bay mpaka Nairobi in less than 24 hours, kisha unapata kupoteza maisha kwako kwa njia ambayo haieleweki. Mtoto peke yake wa mzazi ambaye mzazi mwenyewe anasema ya kwamba ndiye alikuwa tegemeo la kwake. Tuna maswali ambayo inafaa tujiulize kama Wakenya. Hivi je, mtu akikosea tuna sheria ambazo inafaa zifuatwe, lakini unahisi sheria hizi ambazo zinafaa zifuatwe ndio zinakiukwa na wale ambao inafaa wahakikishe kwamba zimefuatwa? Ndo story yake Albert ambaye amekuwa ni mwenda zake sasa hivi. Story ambaye mzazi wa kwake haezi akasimulia matukio ambayo yalimkuta kutoka juzi kati mpaka leo Jumatatu. Story ambayo ina maswali mengi, maswali ambayo hayana majibu. Hivi je, inakuwaje wewe kama mshukiwa unawekwa katika cell, unawekwa katika remand, kisha unatoka kama maiti? Unahisi ya kwamba uchunguzi ukifanyika katika suala zima la Albert ambalo limekuwa likisheheni kwenye mitandao ya kijamii, haki itapatikana? Gen Z ambao waliuawa na wengine wengi ambazo kesi zao hazijaweza kufuatiliwa, unahisi kama Mkenya kwamba hivi vitu vyote vikiletwa pamoja haki itapatikana? Namwachia Sue atupeleke na rada.
News. Now, King Kaka, you know him as the legendary rapper. You also know him as a film producer, as a director. But now, King Kaka has dropped a new show on YouTube. The show is called Let Him Cook. Of course, we are letting him cook as we continue to watch and patronize him. Go and watch the show. It's live on YouTube. And also, make sure you engage with our own on his socials. That is all for today. Until next time, have a good one and keep engaging with us on all our socials at Urban TV.